Naitwa Simon Maganga Buruba. Tumetoka Nyarugusu kwenye joto la wastani, tumeenda Dar es Salaam joto liko juu zaidi, lakini tumekuja kwenye baridi hali ya juu sana. Kwa hiyo tumepata changamoto, lakini tumeenda tunazoea hali kwa siku hizi mbili zilizopita. Kazi ya Mungu ina changamoto nyingi, lakini katika huduma za uimbaji kutokana na changamoto tumehudumu kwa zaidi ya wiki 4. Hii ni wiki ya 5 mfululizo. Kwa hiyo waimbaji nafika wakati wanachoka, sauti kukwama. Lakini tunamshukuru Mungu, watu wanajikaza sana. Mambo yanaenda kwa uzuri. Namshukuru Mungu. Ukiondoa mkurugenzi nadhani wengine ndio mara ya kwanza kufika Arusha.
Na pengine mkitoka hapa ni wapi tena mnaelekea kama kwaya ya vijana Nyarugusu?
Tukitoka hapa nadhani tunaenda kupumzika nyumbani kwa muda wa wiki moja, lakini baada ya wiki moja tunaenda Dodoma. Tunaenda Dodoma kwenye makambi, tunaenda Dodoma kwenye makambi, lakini tunaenda kwenye mapumziko katikati hapa pia kuna mwenzetu pia tuseme anapata mwenzi wa maisha. Kwa hiyo tutaenda kwenye mapumziko, lakini mapumziko yenye harusi ndani yake. Nadhani Jumatatu baada ya harusi tunaelekea Dodoma kwenye kazi ya Bwana. Ni kweli changamoto huwa ni nyingi sana, lakini jambo kubwa zaidi ni kuwa na nidhamu na kuelewa unachokifanya ni nini. Tuseme kwamba ni kujitoa, ni kujitoa kwa kazi. Ukiamua kwamba ulinganishe majukumu ulionayo, huwezi kufanya kazi ya Mungu. Kikubwa ni kujitoa. Na watu wengi tuseme katika kazi hii ya kazi ya Mungu, mfano kama kazi ya vijana, wengine wakishangaa kwamba wanawezaje akatoka kwa muda mrefu kiasi hicho, na vipi maisha yao yanaendeleaje? Maisha yanaendelea vizuri kama ukiamua kujitoa, ukienda katika majukumu yako ya maisha, Mungu anakubariki. Kwa ujumla niseme kwamba vijana tujitoe katika kazi ya Mungu, wasikate tamaa na kuwa mtazamo hasi kwamba hawawezi. Wanaweza wakiamua kwamba ni kwa jinsi gani wafanye kazi ya Mungu, taratibu zinazotakiwa zifanyike, wanaweza wakafanya kazi ya Mungu na kazi ya Mungu ikatukuzwa. Sisi ni vijana wadogo, nadhani ukiangalia umri wetu ni vijana wadogo, wakubwa ni wachache wenye umri mkubwa, lakini tumevuka zaidi ya mkoa mmoja, tuko hapa Arusha. Tunamshukuru Mungu.
Musa Daniel yeye ni mshauri na mlezi katika kwaya hii ya AY Nyarugusu ama vijana Nyarugusu.
Hawa vijana kumbuka kwamba ni vijana wadogo. Vijana wengine wanakomea njiani, wengine wanakuwa waimbaji kwa muda, wengine wanaahirisha, wengine wanakwazwa, wengine wanazuiwa nyumbani, wengine shughuli za nyumbani. Changamoto kubwa ndio hizo ninazozipata. Kutatua changamoto hizi natumia njia mojawapo. Kwanza ni kumwomba Mungu wa mbinguni. Ninaomba, tutafunga na kuomba. Pia ninazungumza na vijana pamoja na wazazi wao na kuwatia moyo kwamba unapomfanyia kazi Mungu, ipo siku moja Mungu atatulipa vijana. Mungu unaweza kupoteza siku zako hata wiki mbili, wiki tatu kwa ajili ya kazi ya Mungu, lakini Mungu anaweza akupatia riziki lako kwa mara moja, kama jinsi unavyoona Biblia inasema kwamba ndege wa angani hawapandi, hawavuni, hawalimi, lakini Mungu anawalinda na kuwatunza. Arusha nimefika ni mara nyingi. Nimefika kwa ajili ya mkutano ya neno la Mungu, nimekuja kwa sababu ya biashara, nimekuja kwa sababu zingine za ndugu na jamaa. Hali ya hewa yenyewe ina mabadiliko, ndio maana hata vijana wamepata changamoto sana, kwa sababu Arusha ndio mara asilimia kubwa mara yao ya kwanza ndio kuja Arusha hapa. Kwa hiyo changamoto zao kubwa, siku ya kwanza wanaingia Arusha, wengi wao hawakuwa na majaketi, hawakuwa na nini, lakini siku iliyofuata imebidi watafute majaketi kwa hai na mali kuyapata ili kukabiliana na mazingira ya Arusha. Vijana wengine ninawaambia kwamba inawezekana. Inawezekana kabisa kwa kumtegemea Mungu, inawezekana, hakuna shida. Ndivyo ninavyoona sasa hivi vijana wa Nyarugusu wana furaha, wana amani. Hata tunapoongea na wewe sasa hivi wanaimba kwa sababu kumtumikia Mungu kuna faida. Kwa vijana wengine nawashauri kwamba inawezekana. Inawezekana kumfanyia Mungu kazi katika ujana wao.
Pendo John yeye ni mwimbaji wa sauti ya pili katika kwaya hii ya vijana Nyarugusu.
Kule tulikotoka kulikuwa kuna joto, lakini hali ya hewa ya huku kwa kweli mimi ambaye sijawahi kuishi huku nimechukulia tofauti kidogo, kwa sababu kila tunapoanza ibada mpaka jioni tunakuwa tumevaa makoti na tunakuwa tumevaa mizura kichwani pamoja na shuka. Nimekuja sikuwa na koti, lakini baada ya baridi kunizidi ndio nikachukua soksi, nikanunua na mzura, nikanunua pamoja na shuka, kwa sababu hali ya huku imenichanganya.
Mzura ni kitu gani?
Ni kofia ya kichwani.
Kazi gani ambazo unafanya za kujipatia kipato?
Ni mjasiriamali, ni fundi, nina design mashuka, vitambaa. Ni kweli ni changamoto, lakini kwa sababu ninamtumaini Mungu na ninafanya kazi, bado ninakuwa nafanya kazi, lakini ninajua Mungu nitakaporudi kwa hizi siku ambazo sijafanya kazi, najua Mungu atajua namna ya kunisaidia.
Ninatoa wito kwa wale ambao wengine ambao tumewacha nyumbani kule hawajaja, pengine wamebanana kikazi, yani wasiache, siku nyingine ikitokea wasiache kuja kwenye mikutano kama hii. Kiwastani nimefurahi.